Sikizeni vijana, niwape neno la akiba. Jamani, amina. Omba kwangu lolote utakalo nikutendee. Ingekuwa generation ya sasa wangeomba magari, majumba. Ndio injili zenu huku Bongo. Fanya ukiokoka Yesu atakupa nyumba, Yesu atakupa gari. Ngoja niwaambieni, wapagano wana majumba mengi kuliko sisi. Na hawana Mungu, wanapiga kazi. Mtabadilisha majina, lakini issue sio majina, my friend. Yaani jina lingekuwa linaleta matokeo, mimi ningejiita billionaire. Mimi nimeishi miaka mingi pastor, kuwaona akina tabu wana raha, akina raha wana tabu. Yaani mimi nishawaona akina amani hawana amani, lakini akina masumbuko wana amani. Nimefanya utafiti majina nikagundua hamna lolote. Piga kazi mwanangu. Mungu abariki majina, anabariki kazi ya mikono yako. Ayayaya. Listen to me. Mnamfahamu mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Yabesi. Unajua Yabesi maana yake ilikuwa ni nini? Pain, uchungu, maumivu. Na alizaliwa, Biblia inasema alizaliwa kwa uchungu, mpaka mama yake akamuita uchungu na maisha yake yakawa uchungu, lakini hakubadilisha jina. Akafika mahali akasema hivi, watajua ya kwamba yuko Mungu. Akakataa, akasema Bwana, laiti ungenibarikia, laiti ungeniongezea hose, panua mipaka yangu. Unajua alipokuwa anasema panua mipaka yangu, enlarge my territory, lile neno territory kwa Kiebrania lilikuwa simple mashamba. Ina maana ile jamaa lilipiga kazi akaendelea kuwa Yabesi, lakini Biblia inasema akawa mwenye heshima kuliko ndugu zake. Mungu akuinue katika jina la Yesu. Mungu akuinue. Mungu abariki biashara yako na uifanye kwa ubora. Hatutakuja kununua vitumbua kwako kwa sababu umeokoka wakati vina mchanga. Tutaenda kununua vya Asha. Mimi huwezi kulazimisha nunua kwangu mlokole vitumbua kwako havina vibichi, havina mchanga. Mtabadilisha majina, msipobadilisha theology, mtashangaa masumbuko asumbuki. Vinginevyo tutabakia fedha na dhahabu ni mali ya baba. Fedha na dhahabu ni mali, ziko wapi? Fedha na dhahabu ni mali ya baba. Ziko wapi? Kumbe Mungu hajaahidi hata mahali pamoja kwamba atawapa watu hela. Amesema atawapa nguvu na afya, wafanye kazi, watengeneze nini jamani? Hela. Sasa hii ninaona unajenga posta, tunadanganyana watu wa Mungu. Posta hakuna kiwanja, vimejaa. Yaani Mungu ang'oe ikulu ujenge wewe. Kweli hiyo Mungu gani? Hamna. Waini viwanja Kigamboni. Wae, afu nyinyi wasichana ambao hamjaolewa msikae, oh mimi atakuja kununua mume wangu. Nunua wewe sasa hivi. Jamani, amina. Oh, mimi mmoja namuuliza, wewe mbona unafanya kazi una kiwanja? Oh, atakuja kununua husband to be. Namuuliza anakuja lini? Namwamini Bwana. Wewe nunua sasa hivi. Hata wewe kijana akikija akikuta una foundation, si anakuja kwa adabu. Hakuna kusimangana. Oh, nilikuoa ukiwa mwembe. Ndugu. Kwa hiyo mabinti waliookoka, pigeni kazi, wekeni malengo, nunueni viwanja, jengeni. Akija na kukuta huko kwenye linta sawa, akikukuta imeisha sawa, wakati wa uchumba unamwambia sikiliza ndugu yangu, na nyumba hapa, hebu onyesha cha kwako na wewe. Ndio maisha yanaanza. Okay, tumwamini Bwana, tuanze pamoja. Jamani, amena. Lakini tuheshimiane mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja ananielewa, makofi kwa Bwana. I don't know where I'm going. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa.